So kama nilivyosema, live ya leo ni jinsi ya kupata wazo zuri la biashara. Hili ni moja ya swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Maswali mawili huwa napata sana: nina pesa kiasi fulani, lakini sijui nifanye biashara gani. Aidha mtu ataniambia nina 500,000, nina milioni, wengine milioni 2, wengine milioni 5, milioni 10, lakini sijui nifanye biashara gani. Au wengine wananiambia wanatafuta pesa ikisha wanataka waje kwangu ni washauri wafanye biashara gani. Tutakuja kudiscuss yote haya. Na jambo la pili, watu wengi wanapenda kuniambia, "Dokta, mimi mtaji wangu ni mdogo sana, nifanye biashara gani? Au nitaweza kufanya biashara kama sina mtaji?" Au maswali ambayo yanaendana na hayo. So nita address haya mambo yote mawili, japokuwa topic ya leo zaidi kuhusiana na wazo, lakini tutadiscuss vile vile kama mtaji wako ni mdogo au hata kama huna mtaji kabisa, au ni kama huna mtaji kabisa, yani mtaji wako ni mdogo sana, je, unaweza kufanya biashara? Na kama unaweza kufanya biashara, unaweza kufanya biashara gani? So what are we going to discuss siku ya leo? Kitu gani tutadiscuss? So jambo la kwanza tutadiscuss njia ya zamani ya kupata wazo la biashara. So tukianza na kipengele cha kwanza, njia ya zamani ya kupata wazo la biashara. So there's this problem hapa iliyokuwepo, na wengi wenu wakiniambia, "Dr. Said, nataka kuanzisha biashara," kwa mfano, na nikimuuliza kwa nini hujaanzisha biashara, na jibu ambalo napata mara nyingi ni kuwa sina mtaji. So this is the most common thing. Jambo la kwanza na kuwa sina mtaji. So I'm gonna share with you how to overcome this. Okay, so this is the main common problem. Either sina mtaji au jambo la pili sina idea. Haya ndio mambo mawili na tutakuja kwa address. So why watu wanakuja na sababu hizo? Kwa sababu mbili. Kwa sababu ya njia ya zamani ya kupata wazo la biashara. Watu wengi wakifikiria biashara wanafikiria kuwa na duka, kuwa na vitu ndani ya duka lako, kuwa na mtaji wa kununua vitu vya kuweka dukani, ikisha wateja wakaja dukani wakanunua vitu, ikisha ukarudisha ule mtaji wako, na chochote kinachopatikana juu ya pale ndo inakuwa ni faida ya biashara. So that is the mindset ya biashara ya watu waliokuwa nayo. And this is the steps. Step number one, tafuta idea ya biashara. Na idea wanatafuta vipi? Wanauliza. And this is what people are doing. Wanauliza, hivi biashara gani inalipa? Ukishaona mtu anauliza biashara gani inalipa, huyo mtu hajui namna ya kutafuta idea. Na mimi napata watu wengi wananiuliza, "Dr. Said, nina pesa sijui nifanye biashara gani, unanishauri nifanye biashara gani?" Mtu akishauliza swali hilo, najua huyo mtu hajui namna ya kutafuta idea ya biashara. Idea ya biashara haiulizwi, huulizi kwa mfanyabiashara mwingine. That's not what you do. Na nitakuja kushare njia mpya ya kutafuta idea. Mtakuja kushangaa, it is so simple, wenyewe mtakuja kushangaa. Jambo la pili, mtu anajiuliza nahitaji mtaji wa shilingi ngapi kuanzisha biashara? Akitaka kufungua duka atasema okay, nahitaji milioni 10 au milioni 5, inategemea duka ya kitu gani. Anafikiria pesa ni jambo la msingi kuanzisha biashara, which is not true. Na sijui hii dhana, sijui imetoka wapi. Na ukweli wa halisia, ukiangalia asilimia zaidi ya 90 ya matajiri, hata mabilionea wameanza biashara zao hawana mitaji au mitaji yao ilikuwa ni midogo sana. So hiyo ndio njia ya zamani ya kupata wazo la biashara. Na hiyo idea inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu definition ya biashara, ukiwauliza watu biashara ni nini, watu wengi watakwambia biashara ni uuzaji wa bidhaa au huduma kwa wateja. Kwa hivyo unauza bidhaa au huduma kwa wateja ili uweze kupata pesa. Kwa hivyo unahitaji bidhaa au huduma ili uweze kuexchange bidhaa na pesa. This is the definition ya biashara ambayo watu wamezoea kusikia, na hata huko mashuleni that is the definition ambayo wanafundisha. Tunaondokana vipi na hii mindset? Kwa hivyo hii mindset inabidi tuivunje. Hii imani tuliokuwa nayo kuhusiana na hii biashara inabidi tuiue, inabidi tuwe na imani mpya, kwa sababu kuwa na imani mpya itabadilisha muonekano wako, world view yako itabadilika, muonekano wako wa dunia itabadilika, na muonekano ukibadilika, vitendo vyako vitabadilika na mambo kwako yatakuwa ni rahisi kabisa. Ili kuweza kubadilisha hiyo mindset, inabidi tuwe na definition mpya ya biashara. Nitatumia definition ambayo kama mnamfahamu, kuna mzee mmoja anaitwa Brian Tracy. Brian Tracy ni business consultant na ana msemo wake ambao anasema, the goal of a business is not to make money. Lengo la biashara sio kutengeneza pesa. Sasa watu wengi wanafikiria biashara inaanzishwa kwa ajili ya kutengeneza pesa. It is not true. Making money is a result. Kutengeneza pesa ni matokeo. The goal of a business is to solve problems. Lengo la biashara ni kutatua matatizo. Ukishatatua matatizo, then matokeo yake utalipwa pesa kwa kutatua matatizo. Kwa hivyo wewe kama mfanyabiashara unatakiwa kujiona kama mtu mwenye uwezo wa kutatua matatizo. So when you understand this, maisha yanakuwa rahisi. Ukishaelewa hili jambo, maisha yanakuwa rahisi. So let me give you a very Simple example. Mimi hapa kwangu tuna tatizo moja. Haya maeneo ninayoishi hatujahamia muda mrefu, na hii sehemu tunayoishi ni sehemu ambayo ni makazi mapya kwa watu wengi. Kwa hivyo kuna tatizo moja sugu linatusumbua, na tatizo lenyewe ni takataka. Hatujui tutupe wapi takataka. Okay, so it is a problem, na kila siku natafuta kijana aweze kuja kusolve hii problem, na nimepata kijana mmoja juzi amekuja na tukaongea naye na akaniambia nitaisolve your problem kwa gharama fulani. Amenitajia bei yake na mimi nimekubali. Tayari huyo kijana ameongea na mimi na ameongea na jirani wetu na anaendelea kuongea na majirani wengine. Kwa hivyo tayari huyu kazi yake ni kutatua hili tatizo, na kaja hana mtaji, alikuwa hana mtaji, so ameweza kuanzisha biashara bila mtaji. Sijui umeona, because definition ya biashara is very clear. Kazi yako ni kusolve problems, na akija kuchukua taka analipwa pesa. So every time anakuja na solve your problem analipwa pesa, and that is what a business is. Sasa tatizo, wafanyabiashara wengi wanaouza bidhaa wanasahau kuwa kazi yao ni kutatua matatizo, na wanafikiria kazi yao ni kuuza bidhaa, na hapo ndo wanapokosea. Na ndio maana biashara nyingi zinayumba na zinakufa kwa sababu hawafocus katika kutatua matatizo, wanafocus katika kuuza bidhaa, hali ya kuwa bidhaa zao hazitatui matatizo za wateja wao. Ukishaelewa hilo, mambo yanakuwa rahisi. So tunakuja katika njia mpya ya kupata wazo la biashara. So anyway, kuna mambo matatu ya kuzingatia kama unataka kupata idea ya biashara. So jambo la kwanza ni soko unalolifahamu. Hili ni kundi maalum ya watu wenye sifa zinazofanana. Kwa mfano, labda wazee waliostaafu, hilo ni kundi fulani la watu wanaofanana, au kundi jingine la watu wanaofanana wanafunzi wa chuo, kundi jingine la watu wanaofanana walimu wa shule za serikali, kundi jingine la watu wanaofanana akina mama wajawazito, kundi jingine la watu wanaofanana ni wasafiri wa anga ya ndege. Na haya makundi yamejaa tele. Kwa Kiingereza tunaita niche, au kwa maneno mengine tunaweza tukaita pockets of people, mifuko ya watu. Kunakuwa na kundi fulani la watu ambao wana sifa fulani zinazofanana, au wamiliki wa magari ya Toyota Hilux ni kundi fulani la watu wanaofanana. Then jambo la pili, uhitaji wa hilo soko. Jambo la pili ni wanataka kutatua tatizo gani au wanataka kitu gani. You have to understand. Kwa hivyo kama ni wasafiri wa ndege, watu wanaopenda kupanda ndege katika safari, wanalalamika kitu gani, wanataka nini, wanasumbuliwa na kitu gani? Au unaweza kusema wazee, au unaweza kusema wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wa diabetes wanasumbuliwa na nini? You need to understand wao wanasumbuliwa na nini, sio wewe unataka kuuza nini, wao walengwa wako wanasumbuliwa nini, kwa sababu unatakiwa ukumbuke kuwa kazi yako ni kutatua tatizo. So hilo jambo la pili. Jambo la tatu, unatakiwa kujiuliza taaluma uliyokuwa nayo au unayoweza kujifunza ambayo itakusaidia kutatua changamoto hiyo. So unahitaji taaluma gani kutatua tatizo lao? So let's say unawasaidia akina mama waliotoka kujifungua kuweza kurudisha shape zao za mwili. Swala la kujiuliza unahitaji taaluma gani kuweza kuwasaidia kupunguza unene na kurudisha shape zao za mwili. So it is that simple jamani, hakuna complication. Sisi ndo tuna complicate maisha. This is how simple business is. Elewa unamlenga nani, elewa unatatua tatizo gani, na elewa unahitaji taaluma gani kuweza kutatua hilo tatizo. Hayo mambo matatu ukishaelewa, maisha yako yatakuwa rahisi. Hata kama huna taaluma, it does not matter, unaweza ukajifunza hiyo taaluma, tutakuja kudiscuss. So huu hapa ni mchoro ambayo nazungumzia haya mambo matatu. So jambo la kwanza, soko unalolifahamu. So let's say nikitoa mfano wa soko hapa, labda wafanyakazi wa serikali waliostaafu kazini, hiyo ni soko. Mahitaji ya soko ni nini? Labda kuingiza 500,000 ya ziada kila mwezi. Then taaluma uliokuwa nayo au unayoweza kujifunza kutatua hilo tatizo, kwa mfano jinsi ya kuanzisha mradi yenye kuingiza 500,000 kila mwezi. Hiyo ndo taaluma ambayo unatakiwa kuwa nayo kuweza kusaidia. So ukiwa na haya mambo matatu hapa, ndo utapata idea nzuri ya biashara. So idea yako itakuwa ni nini? Ni kuwasaidia wastaafu wa serikalini kumiliki miradi yenye kuingiza faida ya 500,000 au zaidi kila mwezi. Na kama unavyoona, hiyo ndio biashara yako. Na kama umenisikiliza kwa makini, sijasema unauza vipodozi, sijasema unauza nguo, sijasema, hatujazungumzia bidhaa yoyote, kwa sababu bidhaa sio biashara. Bidhaa sio biashara. Watu wengi wanachanganya bidhaa au huduma unayotoa sio biashara. Biashara ni utatuzi wa matatizo unayotoa katika soko. That is your business. Na utatuzi, kutatua tatizo katika soko Huhitaji mtaji kutatua tatizo. Okay, kusema huhitaji pesa kabisa nitakuwa ni muongo, lakini huhitaji pesa nyingi kuweza kutatua tatizo. Unahitaji mambo matatu. Jambo la kwanza ni soko, unamlenga nani? Unalenga kundi gani la watu? Jambo la pili ni uhitaji wa hilo soko, soko lako lina shida gani? So tukasema katika soko tujalie labda kwa mfano wamiliki wa makampuni ya tours, unawalenga hao, wanahitaji nini kupata wateja kupitia tovuti zao? Hilo ndo changamoto lao. Jambo la tatu, taaluma uliokuwa nayo ambayo unaweza ukajifunza jinsi ya kutengeneza tovuti zenye kunasa wateja. Biashara yako ni kuwatengenezea tovuti yenye kunasa wateja. Hiyo ndo biashara yako. Okay, so unatakiwa kujenga taaluma katika hiyo biashara, kuwasaidia wamiliki wa makampuni ya tours kuweza kupata wateja kupitia tovuti. Na actually hii ndo ilikuwa biashara yangu ya mwanzo. Na watu wengine wanajiita web designers, sisi tunatengeneza tovuti. Mimi nilikuwa najiposition kama mtaalamu wa kuwasaidia wamiliki wa kampuni za tour kupata wateja kupitia tovuti zao. Kwa hivyo nafikiria nani atalipwa pesa nyingi? Of course mimi, kwa sababu nimejiposition kama mtaalamu. Wataalamu wanalipwa pesa nyingi. Idea nyingine ya biashara, makampuni ya saizi ya kati, wafanyakazi 7 au zaidi. So SMEs, small and medium enterprises au medium enterprises, wanahitaji nini? Wafanyakazi wenye ufanisi wa hali ya juu. Hawapati wafanyakazi wazuri. Kwa hivyo taaluma uliokuwa nayo au unaweza kujifunza jinsi ya kuandaa wahitimu kuwa tayari kufanya kazi katika makampuni kwa ufanisi wa hali ya juu. So let's say wewe umesomea HR, una degree ya HR, human resource. Kuna makampuni mengi wanatafuta wafanyakazi wenye ufanisi. That is what they want. Na wafanyakazi wengi ambao wanaajiriwa katika makampuni hawaperform vizuri, hawafanyi kazi vizuri. So kitu umekuja kuona problem, kuna problem fulani wale wafanyakazi wanayo, na problem yenyewe is hawajaandaliwa kuweza kufanya kazi katika hayo makampuni. Kwa hivyo wewe umeanzisha program ya kuandaa hao wafanyakazi kabla ya kuomba kazi. Kwa hivyo wahitimu wakimaliza wanakuja kwako, unawaandaa, ikisha baada ya kuandaa unawatafutia kazi, na yale makampuni yanakulipa wewe pesa, na wale ambao wanakuja kufanya training kwako wanakulipa pesa. Kwa hivyo unapata pesa kwa wafanyakazi watarajiwa na unalipwa pesa na makampuni. Unahitaji mtaji wa shilingi ngapi kufanya hivyo? Zero. Taaluma yako ndio mtaji wako. Wengine wanawake waliopitiliza uzito kilo 80 kwenda juu, wanahitaji nini kupunguza uzito wa kurudisha shape zao za mwili? Taaluma uliokuwa nayo au unaweza kuwasaidia jinsi ya kuwasaidia wanawake kupunguza kilo 20 ndani ya miezi 3. Wafanyakazi wa umma wenye familia wanahitaji makazi ya bei nafuu. Jinsi taaluma wanayohitaji jinsi ya kuwatafutia wafanyakazi wa umma makazi ya bei nafuu. Kwa hivyo badala ya kusema mimi ni dalali, okay, usijiposition kwenye soko kama dalali, jiposition kama mtaalamu wa kuwasaidia watu wenye kutafuta makazi mazuri kwa bei nafuu. Hata positioning yako katika soko inakuwa ni bora zaidi, na mifano yapo mengi. Sasa swali linakuja, lakini dokta, mimi sina taaluma yoyote, mimi si mtaalamu, sina taaluma yoyote, inakuwaje sasa, nafanyaje? Sio shida kama huna taaluma, chagua soko lolote linalokuvutia, fahamu wale watu wana matatizo gani au wanahitaji nini. Ikisha jiulize unahitaji taaluma gani kuweza kutatua matatizo yao, na ujenge taaluma hiyo moja kwa moja, na unaweza ukajifunza hiyo taaluma kwa watu wengine wenye hiyo taaluma, au ukaingia online Google, YouTube, tafuta course za kujifunza au nunua vitabu Amazon, jifunze. Mimi nilikuwa sijui kutengeneza tovuti, nimeingia online, nimesearch kwenye Google how to build a website, nikajifunza, nikatumia ile taaluma, nikawa nalipwa hadi $2,000 kwa kila website. So kutokuwa na taaluma sio mwisho wa dunia. Una simu ya mkononi, simu yako ina internet, tumia simu yako uweze kujenga taaluma. Tatizo letu tunapoteza muda wetu katika ma social media, ma TikTok, ma Facebook, ma Instagram, badala ya kutumia hii mitandao kwa faida yetu. Tengeneza taaluma. Ukiwa na taaluma utatengeneza pesa kama wazimu. Mimi hapa nimekuwa mtaalamu wa kuwasaidia nyinyi kuweza kujenga biashara mtandaoni, na ndio maana mnanisikiliza sasa hivi. Why? Nimetumia muda wangu vizuri kujenga hiyo taaluma, na wewe tengeneza hiyo taaluma, tafuta taaluma ambayo unaipenda, tengeneza. Okay, so sasa tunakuja swali la pili. Je, kama sina mtaji, je, au mtaji wangu ni mdogo, nafanyaje? So jinsi ya kujenga biashara kwa mtaji mdogo au bila mtaji kabisa. Kwa hivyo mtaji wako ni taaluma yako. This is the good thing. Biashara, kwa definition yetu ya biashara, mtaji wako ndio taaluma yako. So sana sana ukienda katika Google na YouTube ukisearch Jinsi ya, kwa mfano, how to build a website utaona, au jinsi how to do whatever, utapata majibu, utajifunza. Na gharama za kuwafikia walengwa wako. Sasa baada ya kusearch, ushajenga ile taaluma, of course utahitaji gharama za kuwekeza katika kutangaza biashara yako. Lakini ukianza kama huna pesa, unaweza ukatumia muda wako, anza kutafuta wateja kwa njia za bure, watu unawafahamu. Nani nayemfahamu mwenye hili tatizo? Kama yule kijana aliyokuja kwangu, na yeye kaenda katika nyumba nyingine akauliza, mna matatizo ya taka? Akasema ndio, anaingiza pesa. Majukwaa ya Facebook, ingia katika majukwaa ya Facebook waulize nani ana tatizo hili, nimsaidie. Ikishauza huduma yako. Majukwaa ya WhatsApp and so on and so forth. Of course then kuna gharama za kuendesha biashara yako. Ukianza huhitaji gharama, lakini baadaye obviously biashara ikianza kukua ndo unaweza ukatumia pesa katika gharama. Okay, asanteni sana jamani. Thank you very much. I really appreciate. Take care and have a good day.